Maanake rasilimali ambazo zinashikika, maanake majengo, zile assets zile, labda kama Yanga wamekuwa hawana wana uwanja, kitu ambacho hawana. Jengo la pale Jangwani, lile jengo la pale Jangwani ukilirate kwa hela sasa hivi haifiki hata bilioni kwa ile jengo la Jangwani pale. Sana sana mtu ametoa milioni 300, 400. Kwa hiyo unapopima thamani ya klabu unapiga mpaka wachezaji thamani yao. Ukipiga kikosi cha Yanga pale thamani yake hawazidi bilioni 3 kwenda bilioni 4 wachezaji wote wale wa kikosi cha Yanga. Jumlisha milioni 300 ya Yanga inakuwa bilioni 3 kama laki tatu. Ukichukua nini ambacho wamiliki Yanga, wangekuwa na mashamba labda mpunga huko Kilosa huko Mvomero, na pia ongeza kuyaingiza kwa kupigia hesabu. Wanachama huwezi kusema ni thamani ya Yanga, hapana. Wanachama wapo pale, kuna mwanachama anaweza akachangia ada na asichangie, na asipochangia automatic amejitoa wanachama, na wana wanachama 100,000 plus. Huwezi kusema pia hiyo ni asset.
Yanga kwa maana kwamba wana wanachama 100,000.
Wana wanachama 100,000 na ushare.
Bana, klabu ya Yanga wamefanya mkutano wao wa mwaka ambao umewakutanisha wanachama mbalimbali, na unataja ni mkutano ambao ulikuwa na takriban wanachama 600 na zaidi wasiopungua 700, na tukaelezwa kuna wanachama kutoka Hong Kong, kutoka New York, kuna wanachama wengi walikuwepo, wengine kutoka nje ya nchi na ikiwemo pia nchi kama Japan. Sasa gumzo kubwa kwenye mkutano huo ilikuwa ni kuhusiana na thamani ya klabu ambayo ilikuja ikatajwa baadaye kwamba Yanga wana thamani ya bilioni 100 kwa sasa. Kwa maana kwamba klabu ya Yanga, ile chapa ya klabu ya Yanga, chapa ya Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania. Lakini ukiachana na gumzo kubwa lingine lilikuwa ni kuhusiana na uwanja ambapo Engineer Hersi Said alisema hawezi kutoka madarakani mpaka ahakikishe anakamilisha swala zima la uwanja, na wakazungumza ama alipigiwa simu moja kwa moja waziri mwenye zamana ya ardhi Mheshimiwa Deo Ndejembi akatoa maelekezo kabisa kwamba wasiwe na wasiwasi wananchi na wavumilie, takriban wiki mbili zijazo watakuwa wamekamilisha taratibu za kuwapatia ile hati ya umiliki wa uwanja, hasa kuhusiana na eneo lao pale Jangwani na eneo ambalo waliomba kutoka kwa serikali waongezewe ili waweze kujenga uwanja. Lakini kumekucha, uchambuzi mkubwa umekuwa ni kuhusiana na hiyo bilioni 100. Miongoni mwao ni Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba Sports. Mimi ndio ikabidi nimtafute kwa sababu ya lile andiko lake ambalo yeye amelisema. Nataka nimsikilize kwamba Yanga wameongopa wapi na kwa nini yeye anabisha kwamba Yanga hawana thamani hiyo ya shilingi bilioni 100. Niko naye hapa Dr. Mo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nimesoma kwenye ukurasa wako ukizungumzia shilingi bilioni 100 ya klabu ya Yanga na umesema hawana thamani hiyo klabu ya Yanga. Kwa anayekutazama, kwanza kwa nini unasema Yanga hawana thamani ya bilioni 100?
Hawana thamani hiyo. Varu ya klabu inakuja kwanza, unaangalia cha kwanza ni rasilimali ambazo zinamilikiwa na klabu, maana yake rasilimali ambazo zinashikika, maana yake majengo, zile assets zile, labda kama Yanga wamekuwa hawana wana uwanja, kitu ambacho hawana. Jengo la pale Jangwani, lile jengo la pale Jangwani ukilirate kwa hela sasa hivi haifiki hata bilioni kwa ile jengo la Jangwani pale. Sana sana mtu ametoa milioni 300, 400. Haya, kikosi chao cha sasa pia
Yani kwa maana jengo la klabu Yanga ni milioni 300.
300. Alafu unaangalia thamani ya kikosi chao, kwa sababu pia hata wachezaji ni mali ya klabu, unajua. Kwa hiyo unapopima thamani ya klabu unapiga mpaka wachezaji thamani yao. Ukipiga kikosi cha Yanga pale thamani yake hawazidi bilioni 3 kwenda bilioni 4 wachezaji wote wale wa kikosi cha Yanga. Jumlisha milioni 300 ya Yanga inakuwa bilioni 3 kama laki tatu. Ukichukua nini ambacho wamiliki Yanga, wangekuwa na mashamba labda mpunga huko Kilosa huko Mvomero, na pia ongeza kuyaingiza kwa kupigia hesabu. Wanachama huwezi kusema ni thamani ya Yanga, hapana. Wanachama wapo pale, kuna mwanachama anaweza akachangia ada na asichangie, na asipochangia automatic amejitoa wanachama, na wana wanachama 100,000 plus. Huwezi kusema pia hiyo ni asset.
Yanga kwa maana kwamba wana wanachama 100,000
Wana wanachama 100,000 na ushare nchi nzima, ambao tayari wamesharasimisha na mifumo yao.
nchi nzima, pamoja na nchi ya Tanzania kuwa na mamilioni ya watu.
Yes, kwa sababu wanaendelea kusajili kidijitali. Kwa hiyo bado ukipiga hesabu Yanga haifikishi hata bilioni 5. Yaani ukizungumzia thamani ya Yanga na ile brand yao bilioni 5 haifiki. Unaelewa? Haya. Klabu ya kwanza Afrika ambayo ina thamani kubwa Ni klabu inaitwa National Ahly. National Ahly na uwanja. Umeelewa? National Ahly wana academy zaidi ya 4. National Ahly wana broadcasting center, wana kituo cha televisheni kikubwa. Umeelewa vizuri?
Kama vile Yanga TV.
Yanga TV si online. Wao mainstream. Umeelewa vizuri? Yanga TV si ni online. Wao mainstream na kila kitu. Kituo kikubwa na majengo. Ukitembelea National Ahly wanafanya kazi karibia 500 hivi wamekaa. Utafikiri ni serikali kubwa linafanya kazi. Wanamiliki maviwanja ya michezo, wanamiliki maakademi, wana mavitu makubwa. Sasa hizi wana sehemu ya bata hiyo, ukiingia unalipia dola 20,000 hiyo sehemu ambao mashabiki wanakutana pale nchini Cairo. Thamani yake, twende kwa vitu kwa ushahidi. Hawa ni watafiti wa vilabu vya thamani. Wanaitwa hii. Ukiingia na page yangu pale nimekuandikia tafiti zilizofanywa na shirikisho la soka na mashirikisho binafsi barani Afrika.
Kwa hiyo mwambie mtu aingie hapo kwenye ataona.
Akiingia pale Dr. Mohamed Hamisi, nimekupostia klabu namba 1 mpaka klabu namba 10 na kitu kwa utajiri na thamani. Klabu ya National Ahly ina utajiri wa euro milioni 30.5 euro, ambao ukipiga hesabu ni kama bilioni 99, hata 100 haijafika. Alafu klabu ya namba 2 kwa ubora, kwa utajiri barani Afrika ni Mamelodi Sundowns. Yaani unachukua asset zao, wachezaji na brandi zao zote, unapata hiyo, ambao thamani yake ni euro milioni 29.15, kama bilioni 90. Na inayofuata ya tatu ni Pyramid ya Misri ambayo ina euro milioni 21. Inayofuata ya nne ni Orlando Pirates. Hizo nimekupa top 4 tu. Kwa Yanga hayumo hata top 4 hiyo, hata top 10 hayupo Afrika. Yaani Yanga kusema wana timu yenye thamani ya bilioni 100, maana yake wameizidi mpaka National Ahly, kitu ambacho ni uongo. National Ahly wana ndege yao. Hiyo ndege ukiivaa na penyewe ni asset ya klabu. Ukiipigia thamani ndinaye tena inakuza nini? Thamani ya klabu. Lakini National Ahly wanapaka ambulance 4. Hizo ambulance yani uwanjani wacheza, ni hapa tukicheza Simba na Yanga si ambulance na kodiwa Red Cross. Wao hawakodi, ni za kwao. Unanielewa? Wana mchezaji ambao thamani yake ni bilioni 13 walimnunua Hussein El Shahati. Walimnunulia bilioni 13. Yanga hawana. Unanielewa? Upo.
Si nani Clement Mzize engineer alisema wamezikataa bilioni 5.
Wamezikataa lakini sasa hivi halipo, hajanunuliwa kwa hiyo bilioni 5. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake thamani ya Yanga ni ndogo kushinda National Ahly. Leo nakuja kutetea uongo wa mchana kweupe, kutudanganya hadharani, tena na media zikiwa zinashuhudia kwamba Yanga thamani yake ni bilioni 100. Ni uongo wa asubuhi. Timu ya kwanza Tanzania ni thamani kubwa ni Simba Sports Club. Ndio timu ya kwanza ni thamani kubwa, na kwa sababu renki yake iko juu, imefika mara nyingi kwenye quarter final Cup Champions League kuliko timu zote zilizowahi hapa ukanda huu wa CECAFA. Imefika finali ya CAF Confederation Cup mara mbili kwenye maisha yake, na iko top 5 ya klabu bora barani Afrika kwa ubora. Unaelewa? Na ndio maana miaka 7 iliyopita Mohamed Dewji Mo akaamua kuchukua sehemu tu ndogo ya Simba ya asilimia 49 akaipa bilioni 20. Leo ukiivaru thamani ya hisa ya 49% kwa Simba unaweza kuambiwa bilioni 300. Umeelewa?
Thamani ya Simba ni kiasi gani?
Yenyewe hela nyingi sana. Kwa sababu ukija kuchukua hisa za wanachama zile, ukachukua na 49 za tajiri, ukachukua asset za Simba ambazo inazo. Sisi tuna uwanja Mo Simba Arena ambao tayari ni training ground. Yanga hawana uwanja wa mazoezi, wapo wa Victown kule wamekodishwa. Unaelewa? Ile pia uwanja pale Bunju ni hekari 25. Ile ni asset ya Simba. Tuna jengo letu Kariakoo pale liko barabara ya Uhuru na Msimbazi Kariakoo town. Lile jengo Cruiser unafikiri shilingi ngapi? Yako majengo mawili pale mapacha. Hizo ndio asset za klabu.
Hivi Simba pale Msimbazi majengo yake yako mawili.
Kaka kumbe huna macho unatumia kumbe huna macho. Kafuatilie kaka, wewe unakaa Kariakoo kaka. Ofisi yenu Kariakoo unashinda kujua babu. Uko downtown pale. Majengo ya Simba yale thamani yake wewe usababisha na pale Jangwani. Jangwani majengo yake yale thamani yake ni ndogo. Unaelewa? Yaani pale mtu kwa sababu ana hofu na hali ziliyopo ya matopetope na kubomoa kwa jengo atakupa milioni 300 au 200. Pale Kariakoo ile bilioni 10 pale. Yaani mtu akitaka kununua Kariakoo ile pale ni B10. Ile ndio asset ya Simba. Unaelewa? Sasa thamani ya Simba ni kubwa kuliko Yanga kama mara 300 hivi, inaingia kama mara 30 au mara 40. Thamani ya Simba kwa Yanga.
Kwa nini mwekezaji Mo Dewji alipewa kwa bilioni 20?
Ni miaka ile, na sio kwamba ni miaka 7 iliyopita. Leo klabu ya Simba ni kubwa, unaelewa? Leo ukija kuivalu Simba leo kwa miaka hii ya saizi ya karibuni utaambiwa bilioni 500.
Swali langu hapo hapo, mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa club, hiyo tunasema transformation, ambayo imekuwa ikitajwa kwa miaka mingi, bado inaendelea kuchakatwa mpaka ikamilike na inasuasua. Mchakato huo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu utakapokamilika, ama transformation itakapokamilika, transformation ya Simba, wakati Mo miaka 7 iliyopita aliweka bilioni 20, sasa hivi unasema value ya klabu imekuwa ni kubwa, inakaribia shilingi, inaweza ikapaa mpaka kwa bilioni 300. Swali langu ni kwamba kama aliweka bilioni 20 miaka 7 iliyopita, sasa hivi imekuwa kwa kiasi hicho, mchakato utakapobadilika atapewa kwa kiasi gani Mo Dewji?
Hapo tutaangalia wanachama, mashabiki na management iliyopo madarakani ili tusiumizane, kwa sababu kipindi hicho bilioni 20 ilitusaidia pakubwa, unaelewa? Hatuwezi kuibeza bilioni 20 ya kipindi hicho, ni hela nyingi. Kwa hiyo tutakaa chini, watu watatathmini, watapiga hesabu zao, wataangalia kwamba kipindi hichi tumefikia mwisho, tunafanyaje? Unaelewa? Ni vitu vya negotiation, kwa sababu sisi wote ni ndugu wa baba mmoja ambaye tunajenga nyumba hii, nyumba moja. Kwa hiyo hatutoshindwana.
Tajiri atakuwa tayari kuongeza kiasi hicho, kwamba aambiwe kwamba bwana tajiri Mo Dewji, thamani ya klabu sasa hivi imepanda,
Tajiri yuko tayari siku zote, tunaona mpaka saizi ameshaweka bilioni 87. Hiyo Yanga yenyewe ambayo unaizungumzia wewe, Simba ameshaweka bilioni 87 hapa Mohamed Dewji Mo kwa kipindi cha miaka yake 7. Pesa za usajili na mishahara bilioni 47. Pesa ambazo ametoa nje ya mfumo bilioni 22. Pesa ambazo amewekeza ndani ya Simba bilioni 20.
kwamba anakaribia bilioni 100 ya Yanga.
Anakaribia tu. Hapo bado transformation haijafika mwisho. Kwa hiyo hata kifika kipindi hicho tajiri hana baya, anaweza kaamua kufanya chochote ambacho kina manufaa na Simba, unanielewa? Yes. Kwa hiyo Yanga wametudanganya, na binafsi wenzangu nawaonea huruma wakina Kevo, rafiki zangu wala kina Mwalimu Yanga, jana wamedanganywa na wamedanganywa bahati mbaya siku ya Jumapili. Umeelewa? Wangedanganywa siku ya Jumamosi ili kesho yake wasiamkie kazini, kwa sababu ukidanganywa siku ya Jumapili ule uongo unaganda mpaka kesho yake unaamka nao kazini.
Ngoja, klabu ya Mamelodi Sundowns na klabu ya Yanga, ama nizungumzie chapa ile ya Young Africans Sports Club na chapa ya klabu ya Mamelodi, kwa ufahamu wako ipi na thamani?
Mamelodi Sundowns thamani yake amechukua African Football League, kombe ambalo hajawahi kuchukuliwa na klabu yoyote, unajua wewe, hata Yanga Top Works hajawahi kuchukua. African Football League alivyochukua alipata bilioni 30 kama unakumbuka, bingwa kwa kuchukua bilioni 30. Lakini alichukua CAF Champions League, ana mataji mawili, unanielewa, ambao which is Yanga hajawahi kupata hiyo CAF Champions League, hata robo yake hajawahi kufika finali, unanielewa? Na kuchukua mataji mawili ya CAF Champions League, title yake maana yake ni bilioni 10 plus, unanielewa? Lakini wealth wanamiliki nini? Loftus Complex ile pale, uwanja wao ni uwanja wa nyumbani, ni mali yao, unaelewa? Ni thamani uwanja ambao unaweza kuingia mashabiki 45,000. Yanga hana uwanja ambao tunaingia mashabiki 200 tu, hata 100 hana. Zile ni assets za club, tena kwa ardhi ambayo iko South Africa. Lakini angalia wachezaji wanaomiliki Mamelodi Sundowns. Nimekwambia kikosi ambacho unacho na chenyewe pia kinapigwa thamani. Bravo Allende, Bravo Allende, angalia thamani yake ni bilioni 13. Mwangalie Teboho Mokoena thamani yake ni bilioni 6. Bilioni 6. Mwangalie Modiba Morisu. Mwangalie Thapelo Maseko, unaelewa vizuri? Peter Shalulile. Hawa wachezaji ambao ni wealth, wachezaji ambao thamani yao ni kubwa. Ukija kuwa rate, ukachukua hiyo toto ukajumlisha na assets za klabu zinazomiliki, maana yake ndio thamani ya klabu inavyokuwa hivyo. Yanga hawezi kugusa Mamelodi hata robo, hata robo. Ndio maana Mamelodi ni ya pili, Yanga ya 1500 Afrika kwa timu za thamani kubwa.